Akizungumza shambani humo, meneja operesheni wa kiwanda cha sukari cha Mtibwa Bwana Abeli Magese amesema kiwanda kinatumia gharama kubwa kulima mashamba hayo, lakini wanasikitishwa na hatua ya wafugaji kulisha mifugo katika mashamba na kuiomba serikali kudhibiti mifugo hiyo.
Kama unavyoweza kuona nyuma yangu kuna eneo la shamba ambalo limeshakuwa limeliwa sana. Hii ni sehemu ndogo tu ya sehemu ambayo imeliwa. Kwa ukweli ni ngumu sana kuweza kupata mwekezaji ambaye anaweza kuwa mvumilivu katika mazingira kama haya. Sisi tuna malengo ya kuzalisha sukari kwa wingi ili kuinusuru nchi yetu katika swala la upungufu wa sukari katika nchi yetu, na wao watekeleze majukumu yao katika maeneo yao ili nchi yetu iweze kuimarika kwa haraka haraka. Bado kuna gharama zingine ambazo hatujasikia, lakini mpaka jana tulikuwa tunajaribu kutathmini na tukiendelea, lakini tumepata kama milioni 800 ambazo zimeshakuwa ni hasara kwenye eneo hili, ambazo ni investment kubwa ambayo tumeifanya, lakini hatuna namna, tumeshapoteza. Malengo yetu ina maana ya mwaka huu huenda yasifikiwe kwa sababu ya uharibifu huu ambao unauona nyuma yangu.
Kwa upande wake, bwana shamba wa kiwanda hicho Benson Nyangi amesema wamekuwa wakifukuzana na wafugaji kuwazuia kuingiza mifugo shambani, lakini jitihada zao zimegonga mwamba.
Kuna tatizo hapa tunayo ya mifugo kutoka kwenye Kambala. Wiki iliyopita tulikuwa na vita kubwa hapa sana kati ya wafugaji na maskari wa kampuni na wengine wamejeruhiwa. Hao ndio walikuja, jeshi la polisi ndio wamekuja, wametuokoa kwa hali hiyo. Mimi ningependa kutoa wito kwa wafugaji waachane na tabia kama hii. Nchi ina upungufu mkubwa wa sukari. Wakati tunapigania kusawazisha huo upungufu huo, wao wanatuvunja mioyo.
Kufuatia uharibifu wa mashamba hayo ya miwa, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro likiongozwa na kamanda wa polisi wa mkoa huo Urichi Matei amefanya operesheni maalum na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano pamoja na ng'ombe 500.
Tumefanya msako mkali kwa kutumia paramilitary polisi kwa kushirikiana na askari wengine wa kituo cha Mtibwa na kituo cha Turiani. Tumekamata watuhumiwa watano, lakini ng'ombe 500 na ziko yadi. Tunawasihi wananchi wote wanaofuga ng'ombe ndani ya wilaya ya Mvomero, hebu wawe makini katika kuangalia mifugo yao. Wasiruhusu watoto wadogo waje na mifugo huku inawashinda afu inakuja kula mazao. Mazao haya yaliyoathirika ni sehemu kubwa sana ambayo tunarudisha nyuma uchumi wa nchi yetu. Tunategemea kiwanda cha sukari kizalishe sukari ambayo itatumika kwa Watanzania katika nchi hii. Lakini sasa athari kama hii haiwezi kukubalika. Kwenye kipindi tunachofufua uchumi wa viwanda, tukiingia kwenye mazingira kama haya haikubaliki.
Nikiripoti kutoka Mvomero mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.